Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo.
Siku ya Ijumaa Kuu, ibada ya kukumbuka kufa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini vilevile tutakuwa na ibada
Bwana asifiwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
ya saa 9 ambayo tutakuwa na kumbukumbu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Yamkini unajiuliza hapa ni wapi?
Hivyo naendelea kukukaribisheni na kukualika tulivu
Natamani nikueleze kwamba hapa ni katika mtaa wa Mato ambao unapatikana katika usharika wa Bujuruga.
na kukuomba kusikiliza neno la Mungu.
Kwa mbali ni waumini tayari wameingia katika hema la kuabudia.
Na Mheshimiwa Baba Askofu ndiye mgeni wetu.
Mahali hapa bado hakujajengwa kanisa, kwa hiyo kuna mahema ya kuabudia.
Kwa hiyo.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, anayekwenda kutulisha neno la Mungu katika Ijumaa ya leo ya kukumbuka kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, na tupo katika mtaa wa Mato katika usharika wa Bujuruga ndani ya jimbo la Lukajange, lakini katika Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nyuma ya kamera ninaitwa Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Hakika tumeuona mkono wa Bwana, na karibu katika ibada ya siku ya leo.
Swali la kwanza, nani kati yenu ukipatikana na kosa, polisi wakaja wakakuchukua wakakupeleka pale Kayanga wakakuweka mahabusu, rafiki yako akaja akasema, mimi sina fedha za kumdhamini, lakini naomba mniweke mimi mahabusu, yeye muachie. Unanielewa eh? Yaani una rafiki yako anakupenda wewe, ukakamatwa ukapelekwa mahabusu, yeye akaja akasema sina fedha za kuweka ili nikudhamini, lakini najitolea mimi nikae ndani, wewe uachiwe. Je, unaweza ukatoka? Naomba mnijibu. Eh? Yaani wewe umewekwa ndani, rafiki yako amekuja kwa upendo, amekuja kwa upendo akasema, kwa kweli rafiki yangu sitaki ulale ndani, mimi naomba wakutoe waniweke mimi. Utatoka hutatoka? Eh? Naona mmechanganyana hapa. Hao wengine watasema utatoka, wengine wanasema. Wangapi wanasema nitatoka yeye aingie? Hakuna. Wangapi tutasema asante wako wanachonganye kanyi kalemu ni baki tu humu ndani? Onyeshe mikono. Aha, sawa. Kwa hiyo utakataa ukombozi, wewe ubaki ndani, yeye umwache arudi, si ndio? Haya, tufanye kinyume chake. Rafiki yako amewekwa ndani, wewe unaweza ukaenda ukasema rafiki yangu toka, niingie mimi, kwa sababu wewe ulipoingia yeye alikuja ukakataa kutoka. Nani yuko tayari kwenda kumtoa rafiki yake, yeye aingie, alafu yeye aingie rafiki yake atoke? Nyosha mikono niwaone. Na wenyewe hamtaki eh? Eh? Nyinyi simeona mnaniimbia mimi rafiki yenu, mnanikaribisha. Mkisikia nimefungwa, askofu amewekwa ndani, wangapi mtakuja mseme tunaomba tuingie sisi, askofu atoke? Eh? Limegoma eh? Haya, swali la tatu. Nani kati yenu ukifanya kosa kwa bahati nzuri ukatoka hakuna aliyekuona ukalifanya, na bila shaka kuna kosa umewahi kulifanya wa kuona, tiko imitima y'abantu nebika bingi, tiko ukafanya kosa hakuna aliyekuona, lakini baadaye kidogo ukasikia amekamatwa mtu mwingine kwamba ndiye amefanya lile kosa, wakati unajua wewe ni wewe fanya nini umekosa, halafu ukakuta amemfunga wako wanampiga. Nani kati yenu atawaambia wanaompiga akasema a, mwache, aliyefanya kosa ni mimi? Eh? Wanyoshe mkono. Hawapo. Kwa nini? Na wauliza maswali magumu ili mjue kwamba kazi ya Yesu haikuwa bure. Sawa sawa. Kwamba wewe ufanye kosa utoke bila kukamatwa, akamatwe mtu mwingine aanze kupigwa, wewe upite uone yule mtu anapigwa na unajua fika ili kosa sio, Je, unaweza ukawaambia wapigaji kwamba mumuache, aliyekosa ni mimi? Kwa nini? Wewe si ndio umekosa? Sasa umekuta yule anampiga hana hatia. Hatia unayo? Unaweza ukawaambia jamani, mumuache, mimi ndio nimekosa? Mbona mnainama? Swali la mwisho la nne. Wewe ukikamatwa ukaanza kupigwa kwa kosa lisilo lako, wakakufunga kamba wakaanza kukutandika, na unawaambia jamani, sio mimi, alafu akaja aliyetenda akasema mumuachie, kwa kweli kosa sio lake, ni mimi niliyekosa, utajisikiaje? Mtajisikiaje? Umeshaanza kuchapwa, anakuja mtu mwingine anasema huyu mumuache, kosa nimefanya mimi, nichapeni mimi. Wewe utajisikiaje? Utafurahi? Haya, sasa maswali hayo manne, lengo langu yawafundishe jinsi kazi ya Yesu pale msalabani ilivyokuwa na maana kubwa. Tuliojibu yote yameonyesha unafiki wetu na ubinafsi wetu. Sawa sawa? Lakini huyu Yesu hakuwa mbinafsi, alikubali kuuawa kwa kosa lisilo, akakubali kufa kwa kosa lisilo lake. Tena tunaimba katika ule wimbo wa 76, sitasahau pendo hili, sitasahau pendo hili Bwanangu siku zote, nitakushika daima kama unishikavyo. Pendo hili kubwa sana, namshika Bwana wa mbingu, amtoe mwana wake. Pendo hili lina nguvu, linamtoa kaburini, aletaye wokovu. Yani Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee afe kwa ajili ya ulimwengu. Lakini na mtoto aliyetolewa naye akaupenda ulimwengu. Kwa ni mapendo mangapi? Baba anaweza akatoa mtoto kama sadaka, lakini mtoto hataki, si ndio? Hata wanyama wanafanya hivyo. Okay, yento jamnywano waikage na kujibage kuba ye musiga tiko aitokei. Lakini hapa tunaona pendo la Mungu la kuupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake. Lakini tunaona hata mtoto mwenyewe anafanya nini? Tena kuna ubeti nafikiri unaozungumzia hiyo. Mtoto akakubali, tayari mimi babangu. Kwa hiyo katika tendo la Ijumaa Kuu tunakutana na nguvu mbili zinagombana. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya upendo na nguvu ya pili ni nguvu ya ukatili. Ukatili umekutana na upendo pale msalabani. Nani alishinda? Nani alishinda? Upendo. Mungu akaupenda ulimwengu na mtoto akatupenda sisi. Kwa njia hiyo, ule ukatili aliyoufanyiwa mwana wa Mungu Yesu Kristo ukakosa nguvu, ukamlaza kaburini, lakini siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Upendo ukashinda. Basi ni kwa ajili hiyo, ndugu zangu, kanisa linaendelea na kazi ya utume kupeleka upendo huu kwa watu wote, na ninapenda kuwashukuru wote walioona maono ya kuanzisha kazi hapa Mato, eneo la misioni katika jimbo la Rukajange, katika uwanda huu mkubwa uliojaa wakulima na wafugaji, hapakuwa na kanisa.
Lakini kwa maono hayo yaliyojaa upendo wa Mungu, kwamba Mungu analisukuma kanisa akisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, mkafundishe, mkabatize na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu. Agizo hilo linawasukuma watumishi. Basi upendo huo uendelee kuongoza kazi hii. Kanisa lijengwe na kuimarishwa, watu wa Mungu waokolewe, huduma za kiroho na za kimwili zisimame eneo hili, na zote zimshuhudie Kristo kwamba alikufa kwa niaba yetu, alikufa kwa ajili yetu, alikufa badala yetu, ili tukombolewe na kuendeleza kupeleka habari hizi za upendo kwa watu wengine. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.